Kwa majina naitwa Arnold Joseph, mimi ni guide katika hifadhi ya Snake Park Mikumi. Karibuni sana. Kwenye hifadhi yetu ya Snake Park Mikumi tuna jamii ya reptilia species tofauti, lakini hapa tunaanza kupata elimu kuhusiana na nyoka, ambapo nyoka ndio pointi husika. Tutapata elimu kuhusiana na sumu zao, madhara yao, first aid na kila kitu kuhusiana na nyoka. Sasa kiufupi, nyoka wao ni viumbe damu baridi, cold blooded animal. Naposemea viumbe damu baridi namaanisha pia hao nyoka wapo au wamegawanyika katika aina kuu mbili. Sawa, wapo aina ya nyoka wenye sumu na ambao hawana sumu. Hizo ni aina kuu mbili za nyoka duniani. Nyoka hao hao wamegawanyishwa au wamegawanyika katika family tano kulingana na tabia na mazingira waliopo. Kulingana na hizo family tano wamegawanyishwa tena pia kwa magrupu manne ambayo ni haya ubaoni. Haya magrupu yenyewe yanaorodhesha sumu zao na madhara yake endapo tang'atwa bila ya matibabu kwa wakati. Tutaenda kupata kutambua na kujua kwa undani zaidi. Sasa kuhusiana na families za nyoka, tutaelezea moja baada ya nyingine na kujua tofauti za nyoka wanaopatikana humo na maisha yao kwa ujumla. Family ya kwanza inaitwa Pythonidae family. Pythonidae family ni family ambayo imeambatanisha jamii ya nyoka ambaye ni chatu kwa Kiswahili. Python anakuwa peke yake kwenye hiyo family, lakini kuna family ya pili inaitwa Boidae family. Boidae family ni family ambayo inaambatanisha boas na anaconda. Naposemea boas na anaconda, wao pia wapo kwenye listi ya nyoka wakubwa duniani. Naposemea nyoka wakubwa duniani namaanisha chatu, anaconda na boas, au nyoka wakubwa duniani. Ila sasa kwenye families wametenganishwa. Kuna Boidae anapatikana anaconda na boas, na kuna python anapatikana python akiwa peke yake. Tofauti zao ni zipi? Tofauti ya kwanza, kuna tofauti kimaumbile na hata kwenye uzalianaji. Python ambaye anaitwa African Rock Python, huyo cha kwanza anapatikana African. Hapo tunatofautisha anaconda na python. Sawa. Anaconda yeye anapatikana Brazil kwenye misitu mikubwa ya Amazon. African Rock Python tunamuita ni longest snake in the world. Yaani yeye ni nyoka ambaye anaongoza kwa urefu duniani. Maximum ya urefu wake anafika futi 34, sawa na kama mita 10. That's why kwa upande wa anaconda yeye ana futi 33, wamepishana futi moja. Wakati huo anaconda yeye anaitwa biggest snake in the world, kwamba anaconda ni mnene duniani. Yeye anaconda kamzidi unene chatu, chatu kamzidi urefu anaconda. Hiyo tofauti kubwa ya kwanza kwa muonekano wa nje. Sawa. Hapo pia tofauti yao nyingine ni kwenye uzalianaji. Anaconda anazaa, anafanya incubation ya ndani kwa ndani, inakuja akikamilisha miezi maalumu inaanza kutoa kitu kama shells, inapasuka inatoa mtoto. Anazaa kwa design hiyo. Lakini wakati huo ana python anataga mayai. Anataga mayai, yatakaa miezi 3 hadi 4, atasubiri yajangue, yataanguliwa. Sawa. Tofauti wao mwingine ni kwenye mawindo. Mawindo ya python ambaye ni chatu, yeye ni jamii ya nyoka ambaye anawinda kwa njia ya timing. Yaani anatumia timing. Anapofanya timing zake ya kwanza, ya pili, ya tatu ikafeli, afanyi chase, akimbizi na atumii nguvu katika mawindo python. Kwa hiyo anatumia timing. Timing ikifeli mara tatu hahusiki tena na huyo mnyama, anaachana naye. Wakati huo anaconda yeye ni chase, kwamba anafukuza. Yeye atapofanya timing zake zikafeli, anakukimbiza. Yaani anahakikisha mpaka wewe na yeye mmefikia mwisho. Sawa. Kwa hiyo anaconda ni mfukuzaji, mnyama ambaye anawinda kwa kufukuza, ila python yeye anatumia timing, mahesabu katika kuinda kwake. Anapofeli mahesabu yake afanye kazi ya kukimbiza, kwa hiyo hatumii nguvu. Okay? Family ya tatu inaitwa Colubridae family. Colubridae family ni family ambayo imeambatanisha asilimia ya nyoka wengi ambao wanakuwa hawana sumu, lakini baadhi yao wanakuwa wenye sumu wachache. Sasa hao wengi wenye sumu mfano ni kuna sand snake, kuna grass snake, kuna rufous beaked snake, kuna green snake. Hao ni jamii ya nyoka ambao hawana sumu hapo kwenye hiyo family. Wenye sumu ni nyoka wawili tu, wanaitwa boomslang na vine snake. Sasa hao wengi wenye sumu kwa nini wachanganywa na hao wawili ambao wenye sumu? Wengi ambao hawana sumu kwa nini wachanganywa na hao wawili wenye sumu? Sababu ni hapa. Hawa wawili wenye sumu ni nyoka ambao ni dhaifu. Boomslang ni nyoka mti, vine snake ni funga kuni au nyoka kamba. Anafanana na kuni au vijiti vikavu. Hao nyoka wawili ni nyoka dhaifu. Cha kwanza, size au style shape ya meno yao ambayo yanatumika katika utoaji wa sumu ambayo inaitwa fangs kitaalamu. Yenyewe yanaitwa rear fangs. Rear fangs ni meno ambayo yanakuwa nyuma ya kinywa chake, hayapo front side.
kama species nyingine za kina cobras na kadhalika. Sasa hapo hapo pia ni jamii ya nyoka ambao ni shy snake. Shy ni nyoka wenye aibu au waoga, kwamba hana ule ukali wala ukorofi wa kusema akutane na wewe face to face then asimame kufight na wewe. Yeye akikuona atakimbia. Shy snake wana aibu na ni waoga. Sawa. Kwa hiyo ikitokea amekung'ata ni mara chache sana. Kwa hiyo kutokana na madhaifu yao wamechanganywa kwenye group la nyoka ambao hawana sumu, kwa sababu ni nyoka ambao si rahisi kuleta madhara kwa wakati. Ile ikitokea imetokea. Sawa. Sasa family ya nne inaitwa Elapidae family. Elapidae family ni family ambayo imeambatanisha most dangerous snake venomous, nyoka hatari na wenye sumu kali. Naposema nyoka hatari na wenye sumu kali namaanisha ni kina cobras na mambas. Naposemea mambas, zipo aina kuu mbili za mambas. Kwa Kiswahili ni koboko. Kuna black mamba na kuna green mamba. First most dangerous ni huyo black mamba. Second dangerous from Africa ni green mamba. Sawa. Sasa kwa upande wa cobras pia kuna aina mbili za cobras. Kuna spitters cobra wanaotoa sumu kwa njia ya kurusha. Huyu anayetoa sumu kwa njia ya kurusha anang'ata pia ukimkaribia zaidi, ila ukiwa umbali wa futi 3 anakurushia, ila utapomkaribia ana uwezo wa kung'ata pia. Kwa yule anayeng'ata anang'ata moja kwa moja, hana uwezo wa kutema. Sasa au nani spitters cobra ni ambao wanang'ata, spitters wanarusha sumu. Family ya mwisho inaitwa Viperidae family. Viperidae family ni family ambayo imeambatanisha adders na vipers, nyoka ambao wanazaa, yani desturi yao ni kuzaa, wanafanya incubation ya ndani kwa ndani. Unapofika muda maalum, the same kama anaconda, anakuwa anatoa shell, soft shell inaanguka, inapasuka, inatoa mtoto mpaka anapokamilisha zoezi lake. Hawanyonyeshi nyoka na hawana malezi. Baada ya kufanya uzalishaji atapita na maisha yake. That's why yule mtoto wa nyoka ni nyoka. Pale anapozaliwa kama ni nyoka mwenye sumu, anapotoka ndani ya tumbo au yai la mamake, ndani ya dakika 10 tu anakuwa anatoa sumu sawa na mamake. Endapo itatokea amekung'ata, useme wewe umeng'atwa na mtoto, that's why ile sumu inakuwa present, kwa sababu mtoto wa nyoka anakuwa ni nyoka vile vile na sumu yake inakuwepo. Okay? Note ya kwamba asilimia 85 ya nyoka duniani wanakuwa hawana sumu, asilimia 15 zilizobaki ni asilimia za nyoka wenye sumu. Sasa hizo asilimia chache 15 ndio zinawafanya nyoka wote waonekane ni hatari na wenye sumu, ila wengi wanakuwa hawana sumu. Sasa kuwatambua sasa mara nyingi mpaka uwe umewasoma kidogo ile ghafla ghafla, ila baadhi ya wachache wachache wa kijani kijani hao wengine tunawajua. Sasa tofauti baada ya kumaliza families tano za nyoka tunaingia kwenye kuelezea magrupu manne ambayo tunaona hapa ubaoni ya nyoka. Haya magrupu yenyewe yanaelezea sumu zao na madhara yake. Sawa, zipo aina kuu tatu za sumu katika chati yetu, na hizo sumu ni kuna hemotoxic ambapo inapatikana group namba 2 hemotoxic, lakini kuna neurotoxic inapatikana group namba 3. Last kuna cytotoxic ambayo yenyewe inapatikana group namba 4. Sasa hemotoxic ina haribu mfumo wa damu mwilini, lakini kwenye upande wa neurotoxic inaharibu nervous system, mishipa ya fahamu. Lakini last tunapata na cytotoxic yenyewe inaenda kudestroy tissue, inaharibu ngozi au nyama. Sawa. Sasa tutapata maelezo ya sumu wanazotoa na madhara yake endapo utang'atwa bila matibabu. Mwanzo tunaanza na group namba 1. Hili group ni group la nyoka ambao hawana sumu. Limeitwa blood non venomous snake. Ni group la nyoka ambao hawana sumu. Tofauti ya nyoka mwenye sumu na ambaye hana sumu kwa muonekano sahihi na kwa kupitia chati yetu hapo ubaoni, unatofautisha kupitia meno yao. Ndani ya kinywa chake nyoka yoyote ambaye hana sumu anakuwa na meno ya kawaida tupu. Haya meno kitaalamu yanaitwa solid teeth. Yenyewe anakuwa ameelekea ndani kama jamii ya msumeno. Kazi yake anaweza akatumia kwenye kukamata na inamsaidia kwenye kupush chakula. Hizi solid teeth wanakuwa nazo ambao hawana sumu, lakini na wenye sumu wanakuwa nazo, kwa sababu kazi yake ni kusapoti pia kwenye nini, kwenye umezaji. Sawa. Kwa wenye sumu wanakuwa na solid teeth na wanakuwa na hizo fangs. Fangs ndio hayo meno mawili yanakuwa left and right kwenye ndani ya kinywa cha nyoka, ambapo ni sawa kama hapa alivyochora umeonyesha, yanakuwa shape tofauti na haya madogo madogo. Haya meno hayawi direct kama tunavyoyaona. Haya meno yanahifadhiwa kwenye kingozi ambayo inaitwa shelf, chenye kinahifadhi haya meno, yanalalia kwenye taya ya juu. Pale anapohitaji kufanya mashambulizi, ile ngozi inashuka, meno yanachomoka na kuwa tension. Sawa, kwa hayapo hivi direct muda wote. Huu unaweza ukamkuta nyoka ambaye mwenye sumu akaachama mdomo akiwa hajajipanga kwa mashambulizi. Sasa unaweza ukamchukua picha ukaona meno ya kawaida tupu, kumbe haya mengine yalikuwa yamelala juu na alikuwa haipo kimashambulizi.
Sometimes ile umemkuta nyoka kachama mdomo, umemchukua picha, unasema huyu ana sumu, huyu green mamba. Sasa nyoka ambao wanaleta shida sana kwenye kuwatofautisha kama green mamba na nyoka wengine wa kijani. Ni kwa kazi sana kutofautisha, lakini njia nzuri ni kuangalia hizi fangs zao. Sasa group namba 1 ile lenyewe limebeba au limeambatanisha nyoka wote ambao hawana sumu, na asilimia 85 ndo ya nyoka ambao hawana sumu. Wapo wengi sana, ila hapa wameorodheshwa baadhi. Mwanzo ni nyoka wakubwa wote, anaconda, boas na python duniani, au nyoka wakubwa duniani wenyewe hawana sumu wote, ila ni nyoka ambao wakiwa kwenye lika dogo hawana madhara. Kadri wanavyozidi kukua na wakiwa wakubwa zaidi wanakuwa na madhara. Sasa hata atapoingia katika jamii na uwezo kuleta madhara akiwa mkubwa zaidi. Sasa anapokuwa mkubwa na nyoka wote ambao hawana sumu, namna ya kujilinda au namna ya kujipatia chakula, huwa wanatumia njia ya kuviringisha, constrict. Anapokamata adui au mnyama atamkamata, then atatumia mwili wake, kwa sababu meno anayotumia kukamata hayana sumu na hayana madhara yote ya kudhoofisha huyo mnyama. Anatumia misuli ya mwili wake kuviringisha mwili wako, ana tight mpaka anahakikisha hicho kiumbe au mnyama amekufa. Then kama ni chakula ataanza kumeza, kama ni adui tu anaweza kaua afu akaacha. Sawa. Sasa wanatumia misuli ya miili yao, lakini pia kwa nyoka ambao ni wa size ambao wanapatikana kwenye hili group, hawa ni nyoka wakubwa tumewataja. Hawa nyoka wa size wenyewe kuna sand snake. Sand snake ni nyoka mchanga, nyoka ambaye anapendelea au anapatikana mazingira yenye michanga. Sasa kuna grass snake. Grass snake huyu ni nyoka majani, nyoka ambaye anapatikana maeneo au mazingira yenye majani majani, sasa majani ambayo ni makavu. Sawa. Kuna Rufous beaked snake. Rufous huyu ni nyoka rafiki. Huyu ni nyoka jamii ya nyoka ambaye mdomo wake wenyewe upo kama beak, yani umechongoka kwa mbele. Sawa. Huyu ni nyoka rafiki. Endapo utamshika siku ya kwanza anaweza akang'ata, akishang'ata na ang'ati tena. Yaani akiletwa mara ya kwanza mgeni, atang'ata afu ang'ati tena. Huyu ni nyoka rafiki. Last kuna green snake. Green snake ni nyoka ambaye hana sumu. Sasa hawa green snake na kuna green mamba. Huyu green snake hana sumu. Hawa sasa maumbile yao kwa utofautisha hawawi wakubwa sana. Mara nyingi wanakuwa wa size, ila green mamba anakuwa zaidi ya huyu green snake. Kijani ya green mamba inakuwa kijani ya mgomba, ila kijani ya hawa hapa ni kijani ambayo inaweza kuwa na michirizi chirizi mieusi. Sawa. Sasa hili ni group namba 1 la nyoka ambao hawana sumu. That's why tunaanza kuelezea magrupu ya nyoka wenye sumu na kuona madhara yake endapo utang'atwa bila matibabu. Group namba 2 limeitwa Blood Poison Venoms, kulingana na aina ya nyoka ambao wameambatanishwa kwenye hili group, wameproduce au wanatoa sumu ambayo kitaalamu inaenda kuleta madhara kwenye damu mwilini. Sawa. Sasa nyoka hawa kuna nyoka mti ambaye ni boomslang kitaalamu, huyu kuna funga kuni au nyoka kamba ambaye ni vine snake kitaalamu. Hawa nyoka wana produce sumu ambayo kitaalamu toxic endapo atakung'ata. Ikitokea amekung'ata, nilisema nyoka si rahisi kuleta madhara kwa wakati. Meno ya kwanza hapo nyuma, lakini sasa anapata vipi nafasi? Anaweza kukung'ata, kumwachia nafasi akapindua ule mdomo, anatumia jino moja. Sawa, anaukamulia sumu. Lakini pia anaweza kung'ata sehemu ndogo ya mwili wako kama kwenye vidole, ana uwezo wa kuachama mdomo nyuzi 180 na yale meno akafika. Sawa. Ikitokea amekung'ata, sumu yake yenyewe direct itakimbilia kwenye hemoglobin. Hemoglobin itaharibu red blood cell, damu itakuwa nyepesi, utapatwa na high blood pressure. Baada ya high blood pressure, muscles zitabust. Muscles zikibust, hiyo ni first hour, uta cause internal bleed. Baada ya muscles kubust kutokana na pressure ya damu. Ukisha cause internal bleed, risala kwanza, risala pili, unapatwa na external bleed. Sehemu zote 5 open space. Machoni, puani, mdomoni na kadhalika, una bleed. Hiyo ndo madhara na effect ya sumu ya nyoka hawa. Maximum ni ndani ya masaa 2 bila matibabu. Ndani ya lisali moja bila matibabu pia ikishaanza internal bleed hamna tiba itayofanya kazi. Ikianza internal bleed, kwa sababu damu zitakuwa zinavuja bila mpaka sehemu ya ndani yote, na hamna kifaa kitachoweza kukausha damu baada ya mishipa kubasi. Sawa. Sasa hii sumu yenyewe kwa hospitalini, mahospitalini hii sumu haina antidote African, haina antidote. Lakini kwa upande wa local medicine, dawa za mitishamba yenyewe inatibu, dawa ya mitishamba inatibu. Utapoiwahi kabla ya internal bleed, unapoitumia ipasavyo, unakuwa salama na unapona kabisa. Utofauti wa dawa ya mitishamba na hospitalini, kila nyoka hospital ana antidote.
Kila nyoka ana antidote, kasoro huyu tu hana antidote hospitalini African. Lakini kwenye upande wa mitishamba, mitishamba moja inatibu nyoka yoyote ambayo hata sisi tunayoitumia ikitokea hata emergency, umeng'atwa, umefanyaje, unaitumia. Ndio tunayoitumia hata sisi. Hiyo moja inatibu nyoka yoyote yule ambaye atakung'ata. Hiyo ni tofauti ya hospitalini na local medicine. Sawa? Nyoka huwa wanapendelea sana kula vinyonga kulingana na size, shape ya macho yao ni makubwa sana. Kwa upande wa boomslang, macho yake ni makubwa sana. Kwa ana uwezo kuona visho ya kinyonga hata akiwa amejibadilisha rangi kulingana na mazingira. Unaona? Grupu namba 2 limeishia hapa, tunaingia grupu namba 3. Grupu namba 3 lenyewe limeitwa non venomous, limeitwa Never Poison Venoms kulingana na aina ya nyoka ambao wameambatanishwa kwenye hili group, wana produce au wanatoa sumu ambayo inaleta madhara katika nervous system. Wana produce neurotoxic, lakini tutaweza kuelezea moja baada ya mwingine. Hapa kuna cobras. Tunaposemea cobras hapa wanazungumziwa nani spitters cobra. Cobra wanaotoa sumu kwa njia ya kung'ata pekee ndio wanaozungumziwa hapa. Wale wanaotoa sumu kwa njia ya kurusha wana produce sumu tofauti. Kwa hiyo tutawaelezea grupu la mwisho, ambapo mfano wanaorusha sumu kuna Mozambique spitting cobra, kuna black necked spitting cobra na kuna red spitting cobra. Wanarusha sumu. Ila kwa wanaong'ata kuna forest cobra, kuna king cobra, kuna Egyptian cobra. Hawa wanatoa sumu kwa njia ya kung'ata. Ikitokea imekung'ata cobra anayeng'ata, hiyo sumu yake yenyewe neurotoxic yake yenyewe sio ni grupu hili ni grupu hatari na la nyoka ambao wana produce sumu ambayo inaua kwa uharaka. That's why kwa upande wa cobras sumu yao yenyewe inafanya kazi tu ndani ya muda wa dakika 40 bila matibabu. Itafanya vipi kazi baada ya kung'atwa? Hiyo sumu ambayo ni neurotoxic first itakimbilia kwenye nervous system, ita affect nervous system, itakausha sehemu zote zenye maji mwilini, hata mate atakuwa misili ya gundi. Kama ulimi umegandia juu utaganda hivyo hivyo. Baada ya hapo utapata na paralyze ya mwili mzima. Ukisha paralyze, that's why inakamilika hiyo dakika 40 tu, no way out, unapoteza maisha. Hiyo ni bila matibabu ndani ya dakika 40. Kwa upande wa mambas, mambas wapo koboko, ni koboko kwa Kiswahili. Kuna koboko mweusi na koboko wa kijani, black mamba na green mamba. Black mamba ndio nyoka wa kwanza kwa uhatari. Kwa nini amepewa sifa hiyo ya uhatari? African. Cha kwanza, ameitwa black sio rangi ya nje ya mwili, rangi ya ndani ya kinywa chake. Endapo atachama mdomo ana weusi ambao ni difference na species za nyoka wengine. Weusi alionao ndani ya kinywa chake. Rangi ya nje ni kijivu. Wakati huo kuna green mamba. Green mamba ameitwa green mamba ni rangi ya nje ya kijani ya mwili wake, kijani ya mgomba. Ila ndani ya kinywa chake ana weusi kumfikia black mamba. Hawa nyoka wawili wameitwa mambas, ni nyoka wenye sumu kali na warefu. Wanarefuka maximum futi 16 maximum. Futi 16 hiyo akiwa hata na futi 5 tu, wana uwezo wa muscles, wana uimara wa muscles za miili yao, wana uwezo kusimama robo tatu ya mwili wake na kufanya mashambulizi. Kwa kabla ya mashambulizi atasimama robo tatu ya mwili wake akiwa chini. Tofauti zao kati ya wawili black and green. Black mamba anapenda kukaa umbali wa kilomita 2 anapoishi binadamu, hapendi kelele. Utapoingia kwenye territory zake, that's why kama unatembea anapenda kukaa sehemu za juu, sasa juu ya miti mikubwa. Pale utapoingia kwenye territory zake unakuwa umemdistract, maybe ukatengeneza sauti aina yoyote. Kama unatembea na huwa anatoka juu anang'ata utosini. Kama upo na gari una drive, utapoingia kwenye territory zake anachofanya yeye mnapofika yeye anashuka then anawasubiri. Kama hamjamuona mnaposhuka anang'ata wote. Maximum anaweza kung'ata wanyama au viumbe 100 kwa wakati huu mmoja. Wakati huo green mamba anang'ata wanyama au viumbe 85 kwa wakati mmoja. Hapo hapo pia black mamba ni nyoka mwenye kisasi. Naposemea kisasi, yani kama ana kisirani, unapomfanyia kitu akuachi hivi. Mkikutana hivi sometimes hata face to face anaweza kukimbiza. Anakimbia umbali wa kilomita 25 kwa lisaa. Sawa. Sasa kwa binadamu kama ukiwa ya mguu hauwezi kimbia umbali huo kwa lisaa. Umeona? Hapo pia kwa upande wa muda si upo wa kutosha. Sawa sawa. Sasa kwa upande wa huyo Green Mamba, yeye anapenda kelele na anapenda sehemu zenye kelele. Mazingira ya nyumbani na mazingira yetu tunayoishi huwa wapo sana wa Green Mamba. Green Mamba anapenda sehemu zenye kelele. Anapotulia sehemu yote yenye kelele, kama yupo mazingira hayo ambayo mnapiga kelele au mziki au sauti yoyote, akiwa kama ni juu ya mti, ana tabia anakaa anasikiliza kadri anavyozidi kunogewa mpaka anaanguka. Akianguka atakimbia. Ila ikitokea mmemkanyaga au kumchokoza atawadhuru. Shida yake yeye ni yale makelele tu yaliyopo katika mazingira haya.
Sawa, hiyo ni tofauti kubwa ya huyo black mamba na green mamba. Tofauti nyingine katika upande wa sumu zao, Black mamba anatoa cocktail. Cocktail hiyo sumu inaitwa cardiotoxic. Cardiotoxic ni mchanganyiko wa sumu ambapo huo mchanganyiko wa sumu utakapokamilika unaunda kitu kinachoitwa cardiotoxic. Cardiotoxic ni finishing ya kuattract heart, kustopisha mapigo ya moyo. Baada ya mzunguko wa hizo sumu, hizo sumu ni zipi? Sumu zote zilizopo hapa Black Mamba anazo. Kuna hemotoxic, kuna cytotoxic na kuna neurotoxic. Kila sumu ita take place na itafanya kazi baada ya muda wa dakika hizi 3. Reaction ya mzunguko wa sumu zake unavyoenda baada ya kung'atwa, itaanza hemotoxic, yenyewe kazi yake ni kuyeusha damu. Itasimama dakika 3. Haitokamilisha zoezi la internal external wala internal. Itayeusha damu, itakuwa nyepesi tu. Baada ya dakika 3 kuisha, itadaka cytotoxic. Cytotoxic baada ya damu kuwa nyepesi, itarudi kwenye hali ya uzito. Ile uzito utakuwa uzito wa kupitiliza mpaka wewe utajisikia maumivu makali, kwa sababu damu itakuwa inajiforce kusafiri. Umeona? Baada ya dakika 3 hizi itakuja neurotoxic. Yenyewe itaenda kukausha sehemu zenye maji mwilini, then utaparalyze. Ikamilika dakika 3, inakuja dakika 1 ambayo inafanya finishing, ambayo ndo maana hiyo ya cardiotoxic ina attract heart. Kwa dakika 3, 3, 9, dakika 1 finishing, dakika 10 tu bila matibabu. Kwa huyo koboko mweusi unapoteza maisha. Sehemu anazong'ata ni very dangerous, na ndio sababu ya watu kupoteza maisha ndani ya muda mfupi, kwamba anang'ata kifuani, shingoni na utosini. Akiwa juu ndo anang'ata utosini, akiwa ardhini hata akiwa na futi 5 au 6, akisimama robo tatu ya mwili wake atakuwa size ya kifua chako au shingo. Yeah.
Anaruka
Yani mara nyingi anasimama, yani anaacha sehemu kidogo ya mkia, akisimama hivi anang'ata.
alafu anang'oa.
Hawa black mamba na green mamba wanang'ata. Kwa upande wa green mamba ana produce au anatoa high virality neurotoxic. Yenyewe neurotoxic yake ni inafanya kazi kwa kasi kidogo, maximum ndani ya dakika 20 tu, bila matibabu, no way out, unapoteza maisha. Unaona? Kwa upande wa nyoka waliopo kwenye hili group, meno yao au fangs zao zinazohusika na kutoa sumu zipo mbele na zimenyooka straight. Ndio maana wana uwezo wa kung'ata hata wanyama wengi kwa wakati bila kuvunjika hayo meno yao. Sawa, kwa sababu yamenyooka kama hayawezi kuvunjika, hajajikunja. Okay? Group na hawa hapa kuna big adder na sea snake. Hawa wanapatikana, huyu sea snake baharini. Na mara nyingi wanasema sumu yake yenyewe inafanya kazi kwa spidi zaidi pale utakapotoka nje na maji. Kwa first aid yake mpaka unapofika hospitalini au mpaka unapopata tiba, uwe sehemu ambayo ina baridi. Yaani sumu hii haitaki joto. Sumu yake huyu nyoka wa ndani ya maji.
Kwenye maji kuna maji aina nyingi.
Hapo ni baharini sana sana. Hawa wanapatikana baharini.
Pwani.
Yeah.
Pwani.
Yes. Na mara nyingi hawa si rahisi kuleta madhara na kwa sababu wao wanakuwaga sana in deep. Nyoka ambao si mara nyingi sana kuleta madhara kwa wakati.